Jumamosi ya Januari 18 kulikuwa kuna mechi ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo Azam FC walikuwa wenyeji wa timu ya Young Africans, na mpaka dakika 90 zinamalizika timu ya Young Africans ilikubali kichapo cha goli 1-0. Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha wa Young Africans Luc Eymael wakati akizungumza na waandishi wa habari alifunguka na kutoa malalamiko yake kuwa refa mchezo huo Hans Mabena alikataa kupokea mkono wake baada ya kumpatia kadi ya njano na kutafsiri kitendo hicho kama ni ubaguzi wa rangi ambao amefanyiwa na refa wa mchezo huo, jambo ambalo limesababisha Shirikisho la Soka Tanzania TFF kulivalia njuga swala hilo na kuitaka kamati ya saa 72 kukaa na kujadili juu ya swala la ubaguzi katika michezo ambalo limezungumzwa na kocha mpya wa Young Africans Luc Eymael. Baada ya kauli hiyo kutolewa, msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akaamua afunguke na yeye kwa kile ambacho amekiona kwa kocha huyo. Haji Manara aliposti clip ya video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kocha huyo akifunguka juu ya swala zima la ubaguzi wa rangi ambao yameuzungumza, ambao anasema amefanyiwa na refa mchezo huo Hans Mabena.
Then the referee come to me, he showed me the yellow card. I want to give him the hand. He said, I don't want your hand. So what are you here? Because I'm white? You have a problem with white people? It's very bad. So me, when I go in Belgium, I will say, Tanzania, they are racist. I want to shake the hands. They don't want to shake the hand. I don't want your hand. What is that?
Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Manara aliandika kuwa TFF mnalea sana hawa watu. Huyu kaja na matokeo yake kutoka kwao, kaongopewa timu tulionayo ni nzuri, lakini kila akiingia wanaume. Tanzania haijawahi kumbagua mzungu kisa yeye mweupe, na hizi ni tuma nzito kwa nchi. Alafu linafoka kabisa. Mlimwacha Zahera kila siku akifungwa anaongea dishi, leo kaja mwingine mambo haba jana. Chukueni hatua, nchi inachafuliwa. Hivyo unategemea nini timu inayosajili wachezaji wapya kila uchwao? Mbona makocha wa timu nyingine wakifungwa wanakubali, ila wa hili timu tu wakishinda wanajua, ila wakifungwa wanaonewa. UDJ na soka ni vitu tofauti. Akaandika pale White Zahera, akawa mention Tan Football ambao ni shirikisho la soka Tanzania TFF. Ni maneno ya Haji Sunday Manara akifunguka juu ya ile kauli ambayo ilitolewa na kocha wa Young Africans kuwa amebaguliwa na refa wa mchezo huo baada ya kukataa kupokea mkono wake. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.